Kukarabati barabara, kuna watu wenyewe wanapenda maendeleo na kuna wenyewe hawapendi maendeleo.
Ndiyo,
Changamoto ambao huwa zinajitokeza, kuna watu wenyewe watadharau vyenye unafanya na kuna wenyewe wanasifu, wanaona ni vizuri. Wale njoo naweza kufurahia zaidi, sababu hata pale kwenye niko natumika ile makazi, kuna baadhi ya watu wenyewe wako wafuasi wangu.
ndiyo.
Baadhi ya watu wabaya walisema mimi nimepewa pesa na nani, na kama kuna mtu mwenyewe alinipa pesa si ajitokeze.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo kiongozi, kwa majina.
Jambo sana. Mimi ni Waiselelwa Neno, representant legal wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Kiongozi, tumekuja kufanya maongezi na wewe kuhusiana na masemi ya raia kutokana na kazi ambazo unafanya, ukarabati wa barabara. Sijui ungependa kusema nini kuhusu hii kazi ambayo unaifanya?
Mimi nina karabati mabarabara ya mji wetu au vile yetu ya Baraka kulingana na gisi mimi niliomba watu wa roho mwema, Wabembe na wasio Wabembe, majirani na wasio wajirani, mwenye kuwa na roho ya maendeleo anisaidie tujenge mingini yote ya Babembe, kila kwenye makao makuu ya kila jiji, kila kwe bani sapoti tujenge ile mingini yetu. Na kwa leo nilianzia hapa Baraka sababu meya wa jiji Jacques Mbochwa Hussein alinipatia notification, na notification sio cheti cha kuweka ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Notification ni karatasi ambayo inaomba ule mtu mwenye anapewa ile karatasi aanze sasa kuishughulikia, na njoo niko natengeneza mabarabara ya hapa kwetu jijini Baraka.
Masemi ya raia wamoja walikuwa napenda kujua ni faida gani unaipata kwa huu ujenzi ambao unaifanya barabara.
Faida sababu ni neno ambao watu wengi wataijua. Faida ni mpaka mtu apate pesa, wenda njoo faida. Faida ya mimi kufaidikia, sababu ya mimi kujenga pale, faida yangu wakati mtu mwanadamu iko anatembea fasi ya mubaya na anatembea na mawazo yote ya mubaya inamfikia, anaanza tusi watu. Lakini wakati mtu anatembea kwenye barabara mzuri, ule mtu roho yote inakuwa iko furaha na raha tu, sababu anatembea sehemu ya mzuri. Faida yangu mimi, watu warejelee kutembelea fasi ya mzuri.
Labda ni changamoto gani huwa zinakupata wakati unafanya ukarabati wa barabara hapa mjini Baraka?
Unajua kukarabati barabara, kuna watu wenyewe wanapenda maendeleo na kuna wenyewe hawapendi maendeleo.
Ndiyo.
Changamoto ambao huwa zinajitokeza, kuna watu wenyewe watadharau vyenye unafanya na kuna wenyewe wanasifu, wanaona ni vizuri. Tunaweza pata mwingine wa kusaidia huyu mtu, inaweza kuwa mzuri maana kwa mtu watu, mtu anakuwaka moja moja aina mbili, mtu mzuri na mtu mubaya. Wale wabaya wanaona vibaya, wale wazuri wanaona afadhali.
Na kunakuwa misemi ya raia huku wakisema eti hizi kazi zote ambazo unafaa ni maandalizi ya siasa. Sijui ungependa kuambia nini?
Watu walishapoteza uaminifu na watu walishaona kwa mtu kusaidiwa kitu fulani ni kupitia tu njia moja ya siasa, na pale watu wote waishapoteza tumaini, hata kuhusie viongozi wa makanisa.
Ndiyo.
Manake mtu akitumika sehemu fulani, lengo akuwe mfanya siasa. Mimi siwezi kuwa mfanya siasa na sitakuwaka. Mimi siwezi kuwa maire de la ville na sitakuwaka. Mimi siwezi kuwa gavana au rais wa nchi, siwezi kuwa hata siku moja. Mimi kazi ambao nilipewa ni kazi ya utume wa Mwenyezi Mungu, kumsimamia, kutengenezea watu, kuhubiria watu neno la Mungu, watu wasiende kwenye njia potovu, watu wafikie Mwenyezi Mungu. Sifanye vile sababu mimi niwe mgombea na sitakuwaka.
Na hivi kwa wale ambao wanasema eti unafanya hizi kazi kwa sababu unatafuta waumini waje kwenye kanisa lako, sijui nao vile vile ungependa kuambia nini?
Kwanza ingekuwa aseme ni kutafuta waamini, kanisa haiwezi tafuta waamini mwile njia. Si tunatangazia watu Kristo ameshuka, shetani amefungwa, kanisa limepanda kulingana na maandiko matakatifu.
Ndiyo.
Ufunuo 2 mstari wa 17 inayoambia watu wasubiri, Masia atakuja na jina jipya, na njoo lile ambao tunatangazia watu tata wa Israeli anafika. Shetani amefungwa milele na kanisa limenyakuliwa, manaki wale ambao wanafata Mwenyezi Mungu wananyakuliwa, wanaenda mbinguni. Basi
Na hivi kwa wale ambao wana moyo kama vile wa kwako wa kujitoa ili kusaidia watu, sijui ungependa kuambia nao nini?
wale njoo naweza kufurahia zaidi, sababu hata pale kwenye niko natumika ile makazi, kuna baadhi ya watu wenyewe wako wafuasi wangu, wako wananisaidia.
Ndio.
Mfano nilitumika ile siku hapa ku parking ya JTM,
Ndio. Matata.
mtu anashuka kule Matata pale nilitumika, wale wa mama wa pale kusoko kwa kufurahia walinipa 60,000, 60,000.
Ndio.
Mzee wende ukakunywa maji. Nikaona mimi sitaikunywa pekee, nikaitumia na wale ambao niko natumika na wao pale. Mbo, miezi iliyopita nilitumika barabara ya kushuka kwa Eglise Catholique. Kama ni kutafuta wafuasi, eske ningeenda tena kuba Katolike bangapi benye baliisha kuya huko. Ile barabara ya kushuka kwa Eglise Catholique kuna bitu tano vya muhimu, wenda wabembe hawavione. Mimi sawa vile kiongozi wa kanisa ninaona mbali, sababu jicho ya mwongozi ni kuona mbali. Cha kwanza chenye kuwa pale kuko Stade Maendeleo yenye kila mbembe mwenye anapenda sport et loisir anashukaka pale. Cha pili kuko hopitali de Baraka, kila mgonjwa anashukaka pale, na kila mwenye haiko mgonjwa anaenda angalia mgonjwa anashukaka pale. Cha tatu kuko Eglise Catholique. Cha ine kuko Institut Mwenge wa Taifa. Cha tano kuko lycée yetu Mama Yemo iko pale. Ili bitu tano ni benye kila siku ile barabara iko natembelea watu. Lakini siku nilitumika pale, baadhi ya watu wabaya walisema mimi nimepewa pesa na nani, na kama kuna mtu mwenye alinipa pesa si ajitokeze ili aje kwenye mamedia aseme iko anasema bongo, mimi njoo nilimupa pesa, iwe ku province, iwe ku niveau national, iwe inji. Kuna mtu alishanipa hata senti moja. Kweli ya Mungu usemwa. Lakini siku nilitumika pale, meya wa jiji alifika pale na sashe mbili ya mabenye yenye niligawia watu 300. Sashe mbili ya mabenye ya benyizi za zenye zinatumika hapa kwetu, nilibagabisi watu. Ule njoo angali mtu wa kwanza mwenye alifika na akashukuru sana yeye meya wa jiji. Akasema kumbi tutaambatana pamoja, na nikijifunga nikipata pesa mashini charger nitakupa hayo, itaenda kupakiza magari iwe na mwanga laterite. Sijawahi kupewa lolote, na ninahitaji misaada ya kila mtu mwenye iko na roho mwema atusaidie tusafishe mungini matope. Mtu hapashi kuwa anatembea kwenye matope. Gari ikipita inamwangia mtu matope, moto ikipita itamwangia mtu matope. Ile siwezi ifurahia. Omwe tuambatane pamoja.
Labda shauri gani na ungependa kuambia raia wa mji wa Baraka kuhusiana na hii kazi ambayo unaifanya, ukarabati wa barabara sehemu mbalimbali?
Sio tu raia wa Baraka, ndo raia wa Kongo wote mzima, naza wahitaji wanisapoti.
Ndio.
Mimi ni mkuu wa kanisa, niko na cooperative Emo Baraka, iko na vyake vyote, wanisapoti. Nilishapewa dokima na meya wa jiji ya kusafisha mungini, banisaidie, banisapoti, banipe pesa sawa vile kuma sekter nabo banisapoti ile sehemu ambayo inaharibika ku sekteri fulani, mimi nitaenda tumika. Ni kwetu tutumike, sababu walio wengi wanaacha njia za kusapotiwa, njoo wenye kuingia munjia zingine, njia panya. Mimi ninaingia munjia yenye kuwa wazi. Mimi sio mfanya siasa, banisapoti niendelee kuweka mji kuwa mzuri. Watu waliona gisi nilikarabati pale pembeni ya station ya Basomali, kulikuwa mashimu ya ajabu, lakini nilimwanga mawe. Manaki kidogo niko napata kukanisa, njo yenye inaniwezesha mie kwenda kuona huruma ya watu, niiwekeze kuliko ni mimi peke kuikula sawa vile sadaka, afadhali tuichangie kwa ile njia.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Mimi njo nawashukuru zaidi na karibu tena nyinyi, kupitia nyie njo maana watu wanajua kila chochote ambao kinachotokea mkila sehemu. Nawashukuru.
Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.